Washukiwa wawili wanatafutwa katika eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru kwa madai ya kuhusika na wizi kwenye maeneo ya burudani. Polisi katika eneo hilo wamenasa vileo vya thamani ya shilingi 300,000 pamoja na televisheni zilizoibiwa pamoja na vifaa butu vinavyoaminika kutumiwa na wahalifu hao kutekeleza wizi huo. Wafanyabiashara wane katika maeneo ya burudani wameripoti wizi katika eneo la Salgaa chini ya wiki mbili. Kamanda wa polisi eneo la Rongai Wilberforce Sicharani amesema kuwa watakabiliana na wahalifu ipasavyo.
Tumekuwa na ufunjaji mwingi sana wa baa, matuka, na naona kama hii ni breakthrough kwa sababu mwenye hili gari tumemjua, tunamtafuta na huyo ndio tunashuku, that is our prime suspect. Tukimpata tutampeleka mahakamani, na hata zile kesi zingine ambazo zimefanyika, kwa sababu kila mara wanaiba na gari na pikipiki. Ile ingine tarehe 21 mwezi huu, officers wetu walipata habari wakiwa hapa Salgaa kwamba kuna watu wanatembeza pombe ambayo ni haramu. Pia walikuwa na gari, na hili gari lake ni KCP 524 Victor, ni filter. Walipata hiyo gari na watu wawili wakashikwa. Tukapeleka hii pombe kwa wataalamu Kenya Revenue Authority, na hata tukapeleka kuiangalia kama ni pombe inayostahili watu kutumia, ikapatikana ni pombe haramu. Nataka tuhadharishe wananchi hasa ambao wana basi kwamba waangalie zile pombe genuine, zile ambazo zinatakikana, ila watakunywa pombe ambazo zitakuja kudhuru maisha yao.